Neno hili jana, tayari nafsi yake ijue kuna siku moja atasimamishwa, lakini kuna siku moja ataulizwa. Sasa jiandae upate majibu sahihi ya kwenda kumuuliza, kumjibu Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Yule kijana akamuuliza Fudail, ikiwa hivyo ndivyo nifanye nini? Akasema, katika umri wako uliobaki, tuhsin fima bakia, tenda mema katika hii miaka iliyobakia, fanya mazuri katika miaka hii iliyobakia, ili iwe kwako ndio majibu ya kwenda kumwambia Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kupitia neno hilo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tunajifundisha kwamba kila mmoja ni lazima ajitafsiri anatenda nini katika maisha yake, lazima ajitafsiri ana umri gani katika maisha yake, lazima ajitafsiri, je, atafika kesho ama hatofika? Akiondoka anakwenda kumjibu nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Baibui lako zuri unaolivaa siku hiyo huvai, tunakwenda kukukatia sanda. Sanda yenyewe kama mnavyojua ni mzito, na hali yetu ya Dar es Salaam ukivaa nguo mzito unaonekana mshamba. Kwa hiyo tutakuvesha sanda mzito, tena tunaziweka ikiwa wa kiume tunaziweka tatu, tunakufunika gubigubi wala hatukufungui, na tunakupiga mfungo wa pipi. Ukiwa ni mwanamke tutakupiga majamvi mawili, tutakuweka kirinda wewe, tutakuvesha gauro lako, tutakuvesha na miguo chungu mzima tutakuvesha nayo. Lakini perfume ambayo tutapuliza kwenye sanda yako ni ile ambayo leo ukiisikia unatokwa mafua, ile kali ambayo wewe binafsi huitaki hata kuisikia. Lakini bahati nzuri kwenye nyumba yako hatukuweki kwenye chumba chako hata kidogo. Tutakuja kwenye nyumba yako, tutatafuta kile chumba cha store cha uani, ndio tutakisafisha, na hatukuweki kitandani, tutakuweka chini. Mwanadamu ukilijua hilo, lazima ujijue kabisa kwamba we ni dhalili kabisa, unahitajika muda wowote ujijue kama we muda wote utaondoka, na we ni dhalili kabisa, hauna hadhi yote katika dunia. Ili uweze kujijua hilo, lazima ujue umeletwa na Mwenyezi Mungu, uweze kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anaridhia. Kupitia maneno haya Imamu Shafi'i yeye akaja kumalizia, na hapo mimi ndio itakuwa mwisho wa hotuba yangu nikiungana na maneno ya Sheikh Musa. Imamu Shafi'i alisema al-uqalau arba, duniani sisi sote tunaoishi watu wenye akili wapo wanne tu. Watu wenye akili wanne. Katika hao wanne mimi nitasema wawili tu, ili kila mmoja ajitafsiri yumo. Imamu Shafi'i alisema ukiwa ni mwanadamu ambaye una tafakari mzuri katika matukio kama haya ambao kila mmoja amekuja kumsindikiza mwenzi wake, wiki iliyopita alikuwa mzima, mwezi uliopita alikuwa mzima, alikuwa na simu yake, alikuwa na mavazi yake, alikuwa na perfume yake, ana kitanda chake kizuri, ana maneno yake mazuri, ana jamaa zake, lakini leo amefariki dunia, tunaenda kumtia kwenye udongo, udongo ambaye tunamweka kwenye sanda juu, tunauweka ubao, halafu tunamwacha peke yake, anakaa peke yake. Jitafakari mwanadamu. Na wewe je, baada ya hapa leo, nguo yako uliyoivaa leo hapa, kesho utaivaa? Harufu nzuri unayonukia sasa hivi kwa perfume ya shilingi 200,000, utapuliziwa perfume hiyo? Je, utavishwa nguo unayokusudia? Imam Shafi alisema wenye akili ni watu wanne. Mtu wa kwanza ni yule ambaye man salla kabla an yusalla alayhi. Mwenye akili ni yule ambaye atakayeswali kabla hajaswaliwa. Huyu atakayesali kabla hajasaliwa, huyu ana akili na analijua neno inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukiwa wewe hauswali kwa mujibu wa mafundisho ya Imamu Shafi, wewe haumo katika wale watu wenye akili. Sio akili kwamba una akili ya kutafuta, hapana, akili ya kujitambua kwamba wewe umesema inna lillahi na utaenda kukutanishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu swali la kwanza utakaloulizwa siku hiyo, swala yako ipoje? Sasa man salla kabla an yusalla alayhi, atakayeswali kabla hajasaliwa, huyo mtu anazo akili timamu na amejifahamu. Kwa hiyo kama husali, anza kuswali kuanzia leo. Kama unaswali, Mwenyezi Mungu akuongezee hima uendelee kuswali ili uweze kuwa ni mtu ambaye anajitambua. Mtu wa pili ambaye alimueleza Imamu Shafi ni yule ambaye alisema man bana qabrahu qabla an yudkhala, ni yule ambaye amelijenga kaburi yake kabla hajaingizwa ndani ya kaburi. Huyu ana akili timamu. Yule ambaye ameishi katika maisha yake ya duniani akajijua kabisa, ninawazika baba zangu, mama zangu, ndugu zangu, watu wa karibu yangu wanaondoka, wake zetu, waume zetu. Huyu hapa akajua na mimi nitaondoka. Huyu bana kabrahu kabla an yudkhala, huyu anatengeneza kaburi yake kabla bado hajaingizwa yeye huku duniani anatengeza. Maana yake atasali, ataishi vizuri na watu, hatakuwa kiburi duniani, hatakuwa hasada, hatakuwa fatana, atakuwa ni mtu dhalili, kwa sababu anajua siku moja tu yeye ni udongo na atarejeshwa kwenye udongo, kwa sababu uzuri wako, Uhensamu wako, urembo wako haukusaidii chochote muda wa kuwa nidhamu yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala hauko vizuri. Kwa hiyo wewe ukiwa hujifahamu hivyo, elewa katika akili yako bado hujaitambua nini thamani ya kuwepo kwako duniani. Thamani yako unajua ni kuvaa, kula na kusafiri. Haya ni maneno ya watu wenye hekima, na mimi sihitaji kuyamaliza yote. Nataka haya mawili tu uyashike kwamba mwenye akili ni yule ambaye bana kabrahu kabla an yudkhala, kalijenga kaburi lake kabla hajaingizwa humo kwenye kaburi. Dada yetu leo anaondoka, tumekuja hapa kumwombea dua. Je, tunamwombea dua vipi? Wewe umekuja kumzika ndugu yako hapa, umemwombea dua?